Mwenyekiti wa kamati simamizi ya mpito maarufu kama Assumption of Office Committee katika kaunti ya Nakuru, Benjamin Njoroge, amesema kuwa shughuli zote za maandalizi zimekamilika kumwapisha Susan Kihika kama gavana wa tatu wa kaunti ya Nakuru. Sawia na magavana wengine 44 kote nchini, Kihika pamoja na mgombea mwenza wake David Kones wataapishwa hapo kesho katika hafla itakayoongozwa na Jaji Weldon Korir. Bwana Benjamin Njoroge amewahakikishia wananchi wote watakaohudhuria hafla hiyo kuwa kutakuwa na usalama wa kutosha na mipangilio yote kwa sasa imekamilika. Hafla hiyo itafanyika katika uwanja wa ASK Nakuru Showground hapo kesho kutoka mida ya saa 3 asubuhi na zaidi ya wananchi 10,000 wanatarajiwa kuhudhuria miongoni mwa viongozi mashuhuri wa tabaka mbalimbali.
Kwa ukweli pale tumefika, we have done well. Oh, it's all systems go. Today being our last day, kama siku yetu ya mwisho, hata ukiangalia kila kitu imeanza kuandaliwa and we hope the function will be very successful. Tunatarajia more than 10,000, watu 10,000 na zaidi. Alafu pia tunatarajia wageni wa tabaka mbalimbali. Tunatarajia watu wa judiciary ambao watafanya, kuna jaji atakuja kufanya hii kazi ya swearing in, lakini we expect more than 10,000 people to attend.
Kihika ambaye amehudumu kama seneta wa kaunti ya Nakuru atakuwa gavana wa tatu baada ya anayeondoka Lee Kinyanjui na Kinuthia Mbugua gavana wa kwanza wa Nakuru. Wananchi wa kaunti ya Nakuru pia wametoa maoni yao kuhusu kile wanachokitarajia kutoka kwa Kihika na serikali atakayounda.
Kwanza tunamcongratulate amechaguliwa, na tunatarajia yale ambayo Susan atafanya ataendeleza kutoka kwa yale ambayo Lee aliachia.
Kuhusu kitown, si tunaona town, kuhusu street light iko down, anafaa angalia street light ya highway. At least hata mtu akiingia hii town city anaona kweli ameingia city, lakini sasa hii mtu akiingia town anaona hii ni city gani?
Tungemwomba aingie mashinani, asaidie watu ambao wako mashinani, kwa sababu wengine hawajafikiwa na msaada mwingi. Afanye kazi ndio last time hatutaangalia mambo.
Ugavana tunamuomba azidi mambo yote alielezea mwananchi, azidi kuzidisha ili aweze kuendelea.
Alikuwa ametuahidi ya kwamba atatusaidia mambo ya stika, atupunguzie stika. Tungemwomba gavana yetu Susan, tafadhali kubali kutupunguzia mzigo wa stika.
Nikiripotia redio yetu kutoka Nakuru, mimi ni Kelvin Mugendi.